Kwenda.
Amna tu ni kutoelewa sheria tu, lakini kama ili swala limeshamalizika hapo mwanzoni. Kwa mara kwanza walifungua hii kesi mara tatu na kitu kile kile. Hiyo kilichofanyika ni sisi kwamba tuliweka mapingamizi kwamba kamati haina mamlaka kusikiliza kwa sababu imeshasikiliza hili swala zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo basi tunasubiri watoe maamuzi. Sisi tunaamini mpaka sasa hivi kamati haina tena mamlaka, mamlaka walionayo sasa hivi ni CAS. Inabidi waende CAS, lakini hapa kwa Tanzania hii kesi ishafungwa.
Unasema rudia tena hapo, umesema kwamba
Kwa Tanzania hii kesi ishafungwa. Kama waende CAS ndio njia pekee iliyobaki.
kinachotakiwa kufanyika au waweze kurejea kwenye club mchezaji
Akitaka, lakini Feisal ni ndugu yetu, ni ndugu wangu, na muda wote akija klabuni sisi tutamkaribisha kwa ajili ya akitaka kuondoka, kama tulishasema kwenye msimamo wetu kwamba akitaka kuja kuondoka aje tu, tunamkaribisha, alete ofa mezani, sisi tunamruhusu aondoke, sio kwamba tunamng'ang'ania, lakini ni kijana mwenzetu, ni Mtanzania mwenzangu, inaniuma kuona kwamba yuko nje ya mpira muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama kakake namshauri tu atumie busara zaidi, aje mezani, sisi sio maadui. Mimi naongea naye mara nyingi nyingi, mshauri shauri kama mdogo wangu. Kwa hiyo akija sisi tutamsaidia tu aende akakuze kipaji chake sehemu nyingine, kwa sababu hali iliyopo ni kwamba anaona kwamba hawezi tena kucheza Yanga.
Okay, hili ni funzo pia kwa wachezaji wengine na imefundisha nini kwenu club kama club?
Sioni funzo lolote, lakini kikubwa ni kwamba kamati imeweka football interest mbele, yani kwa maana kwamba sheria na kanuni za mpira lazima ziheshimiwe, kwa sababu hazijatungwa na TFF, zimetungwa na FIFA, na sababu za kuvunja mkataba hazijatungwa na TFF, zimetungwa na FIFA. Kwa hiyo kama inatokea mtu hataki kuziheshimu, basi hiyo itakuwa ni tatizo lake binafsi, lakini sisi kwa Feisal tunasisitiza kwamba hatuna uadui naye, ni ndugu yetu, ni mdogo wetu. Muda wowote akitaka kuja kwa ajili ya kuleta maombi ili kusudi aondoke, sisi tunamkaribisha na tutamruhusu. Mimi naambia hatuna haja ya kumng'ang'ania mchezaji ambaye hataki kucheza tena na sisi.
Thank you.
Asanteni sana.
Hawa hawataki kuzungumza. Hawa hawataki kuzungumza leo. Leo. Oh, Rich, njoo tunatoka akiwa amebeba majalada yake. Feisal. Feisal, mambo vipi?
Kamata, kamata, kamata.
Feisal, mambo vipi?
Popo mwanangu.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Bwana, unaweza kuambia lolote wana Yanga?
Nitaongea, mbona haraka mwanangu, nitaongea, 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 nitaongea.
Kila siku kwa sababu unaambia wataambia unaongea. Wana Yanga wanatamani kukusikia.
Nitaongea mwanangu, usijali.
Kila siku wanasema hivyo hivyo.
Usijali, nitaongea. Wallahi nitaongea. Kabisa. Na kabisa mwanangu.
Kipi kinachoendelea huko?
Relax.
Matumaini hapo?
Siwezi kuongea kwa sababu tutakugeuza.
Hatugeuzi.
Kujua yenyewe bwana.
Wallahi hatugeuzi.
Relax.
Yes,
Hatujamaliza, tunasubiri.
Sawa.
Bado haijaisha.
Sawa, Feisal, tuko na Jasmine, tupigana story.
Miguu yenyewe miwili jamani, mtakunja.
Pole, pole sana, pole sana. Pole sana. Jasmine, nini ambacho kimejiri huko? Nini ambacho kimejiri huko? Nini ambacho kimejiri huko? Jasmine, tunasikia tunasubiri nyakati zote, watu wanakufahamu kidogo tu. Leo hakika hawataki kabisa kuzungumza, mambo yamekuwa magumu sana. Tuende kwa upande wa Yanga.
Mamlaka kufanya maamuzi, tutapata haki yetu.
Okay.
Pengine kuna kitu cha tofauti kinakwamisha jambo hili.
Kufika hapa taratibu za TFF ilisemekana kwamba ifike tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Ni Feisal huyo baada ya kufika hapa ni kuja kusikiliza shauri lake ambalo lililowekwa siku hii ya leo. Nini hatima ya kesi hii na nini hitimisho la kesi hii? Macho na masikio tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye, na muda si mrefu watakuja uongozi wa Young African hapa ikiongozwa na mwanasheria wa Young African Patrick Simon pamoja na mtendaji mkuu wa klabu Young African Andre Mtine. Hao pia wote watahusika hapa kuja kusikiliza nini hatima ya kesi hii ambayo TFF waliweza kuiandikia tarehe ya mwezi huu wa 5 Tarehe 4 ambao hii leo ndo amekuja kusikiliza nini hatima ya kesi hii. Majibu na masikio tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachotokea hapa. Na gari hili jeupe ndilo gari ambalo alilokuwa mwanasheria wake mkuu Jasmine Razak, na pia akiwa ameshawasili hapa, na kama unavyomtazama huyo ni mwanasheria wake sasa huyo Razak, Bibi Jasmine Razak akiwa na yeye ameshafika hapa katika viunga hivi vya TFF kuja kusikiliza hatima ya kesi hii kwa namna moja ama nyingine. Tusubiri na tuangalie kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye ni kuhusiana na kesi ya mustakabali mzima wa kesi hii, kwamba nani ambaye atatoka kuwa mshindi hii leo na nani ambaye atatoka kuwa bingwa wa hii leo wa kesi hii. Ni macho sasa na masikio, tusubiri kile ambacho kitakacho kuja kutokea na kile ambacho kitakacho kujiri hapo baadaye. Gari nyeupe akiwa ni mwanasheria mkuu ni Jasmine Razak akiwa amekaa siti ya mbele na huku akiwa amevaa ushungi mwekundu, na gari jeusi akiwa Feisal Salum pamoja na mama yake mzazi wakiwa wapo nyuma kabisa siti, wakiwa wanasubiri utaratibu ambao utakaoandaliwa na TFF kuingia ndani kwenda kusikiliza nini hatima ya kesi hiyo. Nilikwambia mara kwanza kuhusiana na mwanasheria mkuu wa klabu ya Young African Simon Patrick, hao nao pia bado hawajafika hapa, pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Young African Andre Mtine, nao pia bado hawajaweza kufika hapa. Tusubiri kile ambacho kitakachojiri kwa muda huu, na sisi Shingo TV tutaendelea kukusogezea habari popote pale ulipo. Ni magari hayo yamejiri, yamefika hivi sasa kuja kusikiliza kesi ambayo iliyokuwa imepangiwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 siku hii ya leo. Tusubiri kile ambacho kitakachoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi kuhusiana na kesi hii, nani ambaye atatoka kuwa mshindi wa kesi hii na nani ambaye atakuwa ametoka kidedea siku hii ya leo. Hii ni Shingo TV, tuendelee kukusanyia matukio yote yatakayotokea hapa. Ni wanasheria hao wa Young African siti ya mbele akiwa ni CEO mkuu wa kikosi cha Young African Andre Mtine, naye pia akiwa ameshawasili hapa, na pamoja na mwanasheria mkuu Simon Patrick naye pia akiwa wanawasili hapa kuja kusikiliza hatima ya kesi hii inayowakabili watu hawa wa Feisal Salum pamoja na wengine ambao hii leo ni baadhi ya viongozi hao sasa wameshafika hapa, na siti ya mbele akiwepo.